Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.
Alhabibi. Hiyo unashuka airport pale Dubai, ukishuka tu unasikia Alhabibi, welcome to Dubai. Yaani pale airport nilichojifunza, humjui askari nani, ustazi nani, wote wamevaa kanzu na hagari. Wale wenzetu bwana nao wameendelea wale wote, yani airport nzima Terminal 3 wote wamevaa kanzu. Hatari. Yaani hapo ulipo unaongezewa kanzu na hagari, ni askari pale Dubai. Naona umetulia ndugu yangu. Unajua nikwambie kitu bwana Samofi, mimi na wewe ni watu wazima. Alafu watu wazima wakivuliwa nguo huchutama, humkimbizi yule aliyowavua kwa sababu watu watawaona ni machizi. Kwa hiyo kilichotokea ni kuvuliwa nguo. Tuchutame, maisha mengine yaendelee. Naomba unisamehe rafiki yangu. Vimetokea vitu vingi vingapi vizito. Jana zile ni misti, wanaita miss under communication. Ni kuto tu kujua ratiba zinakwendaje. Lengo langu lilikuwa nifunge ndoa, niwe na mwenzangu. Nyumba nzima sasa kila mtu ananiona mwehu. Ukimsimamisha huyu hakusikilizi, ukimsimamisha huyu hakusikilizi. Hebu tusameheane shekhe wangu. Hii naona mmeambiana mninunie nyumba nzima. Baba, bamkwe, mwanangu, baba huyo. Watu wameniwekea mnuno wa 5,000 cheko la buku hii.
Sikia baba, labda mimi nikwambie tu ukweli kwamba kwa jambo alilofanya kwamba mimi siwezi kumsamehe kidogo. Siwezi kumsamehe hata kidogo. Kwa sababu sisi wote tunatoa akili. Sisi tunaonekanaje kwenye mtaa huu? Eh? Unaonekanaje wewe? Tunaacha shughuli zetu tunakwenda kwa ajili ya kumfuatia yeye, alafu yeye anafanya mambo ya kijinga namna hiyo. Wewe kumpa pesa. Pesa akapeleka wapi? Kwa hiyo ana hiari ya kufanya mambo mengine. Eh? Sasa kama alikuwa anajua mambo yote haya, kwa nini atuchukue sisi hapa nyumbani? Na mimi nimemuuliza zaidi ya mara tatu kwamba kila kitu kiko sawa, anasema kiko sawa. Alafu baadaye kwenda kula chotea ujinga, si utoto ule pale. Yule kijana hata anachukuliaje sisi? Siwezi kumsamehe. Amefanya mengi ya kipumbavu, nimemsamehe, lakini kwenye hili siwezi kumsamehe. Mimi sitaki kuongea naye.
Mzee wangu, sawa mzee wangu, mimi naomba niongee tu jambo hapa.
Na sina undugu naye.
Huyu mtu tumsamehe mzee wetu, umeelewa? Na ukizingatia sasa hivi hali anayopitia ni hali mbaya sana. Lakini kitu kingine mzee, haya yote yametokea kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vitabu vimetusii kwamba tusameheane. Huu ni mwezi wa kufanya toba, tufanye toba ya kweli. Lakini tunavyomsamehe na sisi kuna vitu ambavyo tunavivuna. Umeona mzee? Mimi mangapi kanikosea, lakini mbona yani najaribu tu kwamba ni viendo hivyo vitu vipite, basi maisha mengine yaendelee.
Yaani hapa mimi naomba Mungu hata huo mwezi kwamba ufike mapema mimi niondoke hapa. Niondoke kwa sababu ni mpumbavu. Mtu mzima anafanya vitu vya kipumbavu, ni upumbavu.
Shekhe wangu, samehe 7 mara 70 mzee. Alafu hii neno naomba mnisamehe, mnakataa, linawapeleka motoni moja kwa moja, kwa sababu nimejua nilipokosea na ninataka msamaha kutoka kwenu. Na binadamu mwenzako ni kumwomba radhi, msamaha naomba Mwenyezi Mungu, naomba radhi, tusameheane. Hamtaki, ni moto.
Kwa hiyo wewe kila siku ukosee wewe, alafu silaha yako kubwa ni kutuomba sisi radhi, si ndio? Inakuingia akilini hiyo?
Sasa hili kwa sababu mimi nasema linatoka katika mfupa wangu kabisa wa moyo wa ndani.
Basi sawa mzee, mimi tufanye kitu kimoja. Mimi binafsi nimekusamehe. Na kuomba mzee wangu, naomba umsamehe mzee mwenzio.
Mwana kwa Afrika nisamehe. Bana, tusameheane ndugu yangu bana. Tusameheane mwanangu.
Nishakusamehe mzee wangu.
Tusameheane yaliyotokea jana bana, tusameheaneni bana.
Hamna shida mzee wangu. Hamna.
Sasa wewe rafiki yangu, Mtoto kasamehe, wewe unakataa kusamehe vipi?
Unauzi mkubwa mwenzangu, unauzi.
Sasa ndo nimekwambia tusameheane na kuomba msamaha toka saa zile, unakataa, unapata dhambi.
Sawa, sawa. Hivi vitu sio vya kufanya mbele ya mwanao.
Sawa.
Sawa.
Na hata wewe sasa unaonyesha madhaifu yako kwamba wewe mtu wa kununa nuna.
Ya kununa hamna.
Sasa unanuna nuna nini mambo ya kuombana msamaha ya kiume?
Haya yameisha.
Aya, wewe ukitiliza mimi na maana nisikusamehe.
Sawa, yameisha.
Sio ya maisha, tusameheane kiheriheri.
Haya, nimekusamehe.
Idi inakuja hiyo, natakiwa tule mchele, tuko na furaha.
Sasa tukakula mcheki viliko kwa mwanamke wako sasa niko vizuri ndugu yako.
Sasa si ndo mambo hayajakaa vizuri? Bado nina nafasi.
Ah.
Bado nina nafasi. Tusameheane bana. Wewe ni pacha wangu.
Hapana, wewe umezidi vitu matukio.
Wewe unajua role model wangu wewe. Wewe role model wangu wewe.
Ah, wewe umenizidi. Wewe hata shetani anakaa pembeni.
Hamna bwana. Hakuna bwana. Unajua bamkwe, vitu vingine vinatokea tu kwa sababu ya kuichangamsha nyumba. Mambo yale yamekwisha, tuangalieni yajayo.
Ndio.
Ah, wewe comedy sana bana.
Leo hapana bwana, wewe ndo comedy bwana. Wewe jamaa comedy sana ile kitu kichekesho wewe.
Ingie ndani basi.
Sikilizeni. Tuingie ndani muda wa swala huu. Tunaingia ndani kufanya nini?
Twende masjidi. Masjidi.
Basi twende msikitini.
Afu kufunga sio kushinda na njaa tu, kunatakiwa kufanyika na ibada zingine muda wa swala huu.
Ndio.
Twendeni tukaswali bwana.
Mzee umebadilika.
Haya, usituletee watu wako.
Ah, leo sifuturushi. Afu hili linachoyo kwenye chakula hili jinga.
Hiyo choyo na baba.
Sasa wewe watu ile ni sadaka.
Ah, sawa, kama unataka kufuturisha toa taarifa za mapema.
Unatoa taarifa. Si unaona siku ile
Sasa
Una watu wako, una
huja.
kesho basi.
wasilamu wenzako.
Kesho Waislamu wenzangu kama kawa waje.
Umesha Shehe, tena.
Safi Sheikh.
Tena.
Tena.
Ah, unakosea.
Kuoga pia nakosea.
Ah, unakosea shehe.
Ah, dini mnaitia ugumu nyie maustazi nyie.
Hapana, hapana, funga haitaki hivi shehe.
Ah, wewe shehe ubwabwa.
Wewe kwa leo umeoga mara ngapi?
Hii mara saba hii.
Ah, mara saba unaogaje?
Sasa kwani kuoga kosa?
Hapana.
Nini?
Wewe unaichezea ifunga.
Sichezee ile nyie dini mnaitia ugumu, wewe shehe ubwabwa. Yaani nyie ndo mnasema mtu asipige mswaki, mtu asioge. Hii dini mnaitia ugumu.
Hapana.
Kuoga kosa.
Twende taratibu, twende taratibu. Wewe umeoga zaidi ya mara saba, unatafuta nini?
Natafuta image katika mwili wangu.
Sasa funga haitaki hivyo.
Aha.
Funga haitaki hivyo. Sio kidogo tu umeenda kuoga, kidogo umeenda kuoga. Wewe uko chooni ukikaa unakaa zaidi ya nusu saa. Unafanya nini ndugu yangu?
Naoga, nasukutua, natulia mwenyewe napata nguvu.
Ba, unalegeza wewe.
Sio kulegeza, we unaitia ugumu dini. Ai, simtafuti ustazi, inaimaliza mwenyewe.
Labda nikwambie kitu kimoja sio wangu. Kwa kipindi hiki cha funga kuna vitu ambavyo vimeainishwa kwamba havitakiwi, hususan kukaa kucheza drafti, kula lala ovyo, si kufanya nini. Hivi muda huu unatakiwa uende masjid, shekhe una tasbihi yako, unavuta uradi, si nini. Lakini vitu vingine kama hivi unavifanya hivi havisui shehe wangu. Funga yako umetia mashaka.
Kuoga. Kuoga.
Kuoga kuna wakati na kuoga sio kila time. Mara ya saba unaoga wewe nini?
Nipe haya. Sasa tuongee kwa haya sasa.
Wewe unanyosha nini? Haya ipi?
Haya gani unanikataza mie nsioge?
Usio kuoga unaruhusiwa kuoga lakini sio mara saba.
Ipi nsioge?
Kutwa moja uoge mara saba.
Ah, wewe una wivu sana na maisha yangu aisee. Pia unaona kana maliza maji, yani kabla ya maji unalipa wewe, nikioga maneno, nisipooga maneno. Ah, wewe jamaa wewe.
Ah.
Tumeombana msamaha lakini unanitafuta tafuta. Wewe unanitafuta wewe.
Ah, shehe wangu mimi kataka kuelekeza tu ili funga yako ikapokelewe.
Toka zako bwana, wewe unanitafuta sana wewe. Bila kugombana na mimi ujisikii raha.
Ah, zisui mambo yako hayasui shekhe, unaogaje mara saba?
Hata kuoga pia usioge. Sasa kosa kuoga.
Ndio kila time usikutue unalegeza na maana.
Wewe ndio unaona naregeza, lakini mimi nimetoka kuoga. Kaoge na wewe basi, njoo uoge.
Ndio niache.
Njoo uoge. Ah, njoo uoge.
Acha ujinga wako. Wewe hujui chochote.
Njoo uoge.
Ujinga huo.
Njoo uoge.
Haya, nenda kavae sasa.
Si unaona na faidi?
Ah, baba huyu.
Njoo uoge. Ah, kaoge wewe basi.
Haya, niambie, haya inaonyesha kwamba mtu anataka kuoga na kofia.
Ingia kaoge. Ah, toka zako bwana.
Hai.
Tena nimeoga ili maji yasiingie utosini.
Wewe baba wewe. Haki ya Mungu. Mtihani.
Nikuulize mjomba, mimi ni nani? Nakuuliza mimi ni nani?
Sasa mjomba, swali gani hilo nauliza?
Nakuuliza mimi ni nani? Sitaki uniulize na wewe.
Okay, sawa, wewe ni mjomba.
Mjomba ni nani?
Sasa mjomba si mdogo wake au kaka yake mamangu mzazi?
Kwa mimi ni nani?
Mjomba ni mama.
Mjomba ni mama eh? Kwa naomba unisikilize, nachukua nafasi kama mama sasa. Mimi nachukua nafasi kama mama yako. Sijui anielewa.
Sawa.
Pale kwako Kamgisha mpaka sasa hivi mimi sijapaelewa. Nikiangalia situation zinazoendelea pale kwako, kusema ukweli, nyumba waihatarisha na ile ndoa yako, mwisho wa siku waweza kuipoteza.
Sasa kivipi mzee?
Kivipi? Yaani wewe kwa akili zako timamu waweza niuliza mimi kivipi? Ukiangalia pale wale wakweza unaokaa nao, Sijui kuna wale baba mkwe wako, sijui kuna baba mkwe, sijui kuna wale mama. Mimi nataka nikwambie kitu, usipoangalia wale wakwezo watakuharibia ndoa. Kwa mimi nataka nikwambie jambo moja tu, ikiwezekana mimi kama mama nahitaji wale mabwana watoke pale kwako.